Itasonga mbele kwa maendeleo na miradi ya kubadilisha maisha ya wananchi. Tumekubaliana? Hapa Migori leo nimeketi chini na viongozi na tumekubaliana mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya kilimo, mambo ya ufugaji, maneno yote hata ya matibabu. Tumekubaliana vile tutasonga mbele tukiwa pamoja. Tumekubaliana jameni? Na leo nimekuja hapa vile vile Awendo katika ile program yetu ya affordable housing, kwa sababu hapa Awendo hatutaki Awendo ibaki nyuma. Wakati tunapanga Kenya ya kusonga mbele, Awendo lazima iwe katikati ya hiyo mpango ya kwenda mbele. Awendo hoye! Sikizeni bwana, tumekubaliana leo hapa. Hii mjengo ambayo tunaanzisha hapa ni nyumba 300. Tumeweka milioni 750 ya kujenga hizi nyumba hapa, na hii ni awamu ya kwanza. Tutajenga zingine ng'ambo hiyo pale kwa KMTC. Vile vile tutajenga hostels ya vijana 180 huko vile vile. Na sio hiyo peke yake, hii Migori yote, mbali na hizi nyumba 300 hapa, tuko na kandarasi ya nyumba zingine 7,200 ambayo tayari tumeweka pesa. Hapa Migori tumeweka pesa 15 billion shillings ya kujenga hizi manyumba. Nyinyi mnanielewa? Tunajenga hapa, tunajenga Migori Town, tunajenga Rongo, tunajenga Nyatike, tunajenga Suna, tunajenga kule Kehancha, tunajenga kila mahali hapa Migori. Tumekubaliana? Vile vile tulikubaliana na nyinyi kama wananchi, tunataka biashara ya kila mtu ifanyike mahali kuna heshima, na ndio sababu hiyo tumesema ili wakulima waweze kupata mahali ya kupeleka mazao yao, na ili wafanyabiashara waweze kupata mahali pazuri pa kufanya biashara. Sasa tunawajengea masoko 18 hapa Migori. Tumeweka pesa ya serikali bilioni 3 na laki 6, 3.6 billion shillings to build markets in Migori County so that our farmers can have access for their produce and our businessmen pamoja na wamama mboga wote wapate mahali pazuri pa kufanya biashara, kuendesha biashara yao, tuzalishe uchumi, tufukuze umaskini, Kenya iweze kusonga mbele. Migori hoye! Migori hoye! Vile vile mimi niko hapa na Waziri Opiyo Wandayi na tumekubaliana hii Migori ambayo ilibaki nyuma mara siku nyingi, sasa lazima iambatane na Kenya ingine katika mambo ya maendeleo na kuunganishwa kwa stima. Sababu hiyo, between now and December, we are going to spend 2 billion shillings in Migori County kuunganisha manyumba 19,000 wapate stima, ndio Kenya iweze kusonga mbele, kwa sababu Migori ilibaki nyuma siku nyingi. Watu wa Migori mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee. Vile vile tumekubaliana na viongozi wenu, tutaanzisha barabara mpya 9 hapa Migori County, kwa sababu nyinyi mlibaki nyuma kiasi, si namna hiyo? Na mimi nimewakujia ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Kwa hivyo hiyo barabara hata nimeelezwa na mbunge wenu hapa, si ndio? Hiyo barabara ya kutoka Kanyawanga inakuja wapi? Madiaba, alafu inakuja Dede, alafu inajua Rapogi, alafu inakuja mpaka hapa Awendo. Hiyo barabara kilomita 50 nimeweka pesa, tutawatengenezea na tutawawekea lami. Ber kosok ber. Ni hivyo ama si sawa? Ni sawa si sawa? Ber kosok ber. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee?
Na mimi nawashukuru sana kwa sababu tumekubaliana mimi na baba ya kwamba tutaunganisha Kenya iwe moja, tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, Kenya ipige hatua ya kwenda mbele tukiwa pamoja. Watu wa Migori, mtakubaliana na sisi jameni? Mtatunga mkono? Mimi na baba tuunganishe Kenya. Wale wanasema tuunganishe Kenya, nione kwa mkono. Wale wanasema tuunganishe Kenya, si namna hiyo? Na wale majamaa wengine wa ukabila, wale wa shares, wale wa chuki, wale hawana mpango, wale hawana sera, wale hawana agenda, mimi nataka niwaeleze hawa tutawashughulikia mapema na asubuhi. Ama mnasemaje watu wa Migori? Tunakubaliana? Migori hoye! Awendo hoye! Tumekubaliana jameni? Mnasema tusonge mbele. Mimi niliwaambia, kwa sababu nyinyi ni wakulima wa miwa, niliwaambia hii miwa lazima ilete utajiri sehemu hii. Ile kazi ya zamani ati miwa mtu anapeleka analipwa baada ya mwaka moja ama baada ya miezi 3 ama baada ya miezi 6. Nimewaambia wale waegezaji tumeleta hapa, miwa ya mwananchi ikichukuliwa leo, in 7 days alipwe pesa yake. Siku ngapi? Siku 7 alipwe pesa yake. Tunaelewana? Jambo la pili, ile watu wa zamani walikuwa wanatesa wafanyikazi, wanalipa mshahara baada ya miezi 3, miezi 4. Nimeambia hao wawekezaji, kila mfanyikazi alipwe tarehe 27 kila mwezi. Kila mfanyikazi aweke pesa yake kwa mfuko. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie wafanyikazi wa hapa, hakuna mtu atafukuzwa kazini kiholela. Kila mtu kutakuwa na taratibu ya sawasawa, ili tuhakikisha kwamba haki ya kila mwananchi, haki ya kila mfanyikazi inaangaliwa, ndio tuweze kwenda mbele kwa pamoja, na tuhakikisha kwamba kilimo ya miwa inaleta utajiri kwa wananchi wa sehemu hii, wakulima walipwe, tupate ajira kwa vijana wetu na biashara ya sehemu hii iweze kusonga mbele. Watu wa Awendo tumekubaliana? Na nimesema hivi, nataka mnisikize. Simu nimesikia ya kwamba kahawa inalipwa bonus, ati chai inalipwa bonus mwaka huu for the first time in the history of sugarcane growing. Mwaka huu Disemba tutakuja kulipa bonus ya kilimo ya miwa hapa Awendo. Tumekubaliana? Si tunataka Kenya ikuwe the same? Tuendelee ama tuendelee? Na ndio mimi nawaambia wale watu wa chuki na wale wa ukabila, wale hawana agenda, wale hawana mpango, ya kwamba sisi ni watu wa kazi bila break. Nyinyi ni siasa mfululizo, sisi ni kazi bila break. Watu wa Awendo mnasemaje? Watu wa Awendo mnasemaje? Watu wa Awendo mnasemaje? Watu wa Awendo mnasemaje? Ati mnasemaje? Mimi nauliza nyinyi, wenye kuamua viongozi ni nyinyi ama ni wale watu? Ni nyinyi ama ni wale? Wale wanatuambia one term, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua. Mtaamua term ya MCA, muamue term ya mbunge, muamue term ya governor na ya senator na ya rais. Nani ataamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Sasa naambia wale matapeli, wale watu hawana mpango, wale watu hawana sera, wale majamaa hawana akili, wenye kuamua uongozi ni wananchi, sio nyinyi. Ama namna gani, my friends? Si nyinyi ndio mtasema? Na kila mtu ataamuliwa uongozi kwa ile kazi amefanya, ile track record ameweka, na ile sera na mpango ako naye. That is how leadership is going to be measured in the Republic of Kenya. Hamtuwezi kutuletea slogan ya hapa na pale ati mtupumbaze ati mupate nafasi ya uongozi. Lazima mtueleze what plan you have for the Republic of Kenya. Don't talk to us in parables.
Talk to us in a language that we can understand. Ama mnasemaje watu wa Homa Bay? Watu wa Migori? Migori hoye! Hebu nione nyinyi ni watu wa tamu gani? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Tumekubaliana? Mimi na baba tuungane jameni. Tupeleke Kenya mbele. Bas, niko hapa na viongozi wengi. Niko hapa na gavana wetu Mheshimiwa Ochilo Ayacko, mpigeni makofi. Mnataka aseme kitu? Haya, na wamesema tutaenda kuongea kule Awendo. Niko na mbunge wetu wa hapa, mpigeni makofi. Niko na waziri wangu Opiyo Wandayi, mpigeni makofi. Niko na seneta wangu hapa, Senator Okech, mpigeni makofi. Niko na mbunge wetu wa Uriri, my friend Nyamita, mpigeni makofi. Niko na mbunge wetu wa kutoka Kuria West, Bwana Robi, mpigeni makofi. Niko na mbunge wetu wa hapa Suna East ambaye pia ni leader wetu kule bunge, Mheshimiwa Junet Mohamed. Niko hapo na Kitayama, mbunge wetu wa Kuria East. Niko na Paul Obor, mbunge wetu wa Rongo. Niko na Bwana Masara, mbunge wetu wa kutoka kule Suna West. Na niko na mama wetu wa county, Mama Network, Fatuma, mpigeni makofi. Na sisi wote ni jeshi moja na tunawapenda sana. Nyasaye okwedhu, Mungu awabariki sana.